Kama mnavyofahamu na mlivyosikia au kuona, Shirika la Viwango Tanzania jana tarehe 19 mwezi wa 7 2022 lilitoa tangazo juu ya utaratibu mpya wa ukaguzi wa magari yaliyotumika yanayotoka nje ya nchi kuingia Tanzania. Kama mnavyofahamu, hapo awali tulikuwa na utaratibu kama huu, na kuanzia tarehe 15 tukabadilisha tukarudi kwenye utaratibu wa ukaguzi wa ndani, yani destination inspection. Na sasa kama mnavyofahamu, serikali hii imekuwa ikiifungua nchi na kufanya kazi na sekta binafsi katika kuhakikisha tunakuza uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania na kuweza kurahisisha na kubadilishana uzoefu katika teknolojia mbalimbali. Sasa basi tumeamua kurudi kwenye ukaguzi wa ndani ikiwa ni kilio cha wadau waagizaji wa magari mbalimbali. Kwa hiyo kwamba wadau wa nchini kwamba sasa turudi kwenye ukaguzi wa zamani wa PVOC, yani Pre-Shipment Verification on Conformity on Standard. Na sisi kuanzia tarehe 20 leo tulitangaza rasmi ukaguzi wote wa magari yanayotoka nchini Japani. Maana kwa sasa tumeanza na ukaguzi kwa kutumia mawakala walioko nchini Japani, na tutaanza kupokea vyeti na magari ya kuingia nchini yatakuwa na vyeti vya ubora, yani Certificate of Roadworthiness. Kwa sisi tutafanya uhakiki wa vyeti hivyo. Kwa utaratibu huu utaanza leo, lakini nipende kuchukua fursa hii kuwatoa taarifa kwa umma wa Tanzania na waagizaji magari, wale ambao magari yao yote yako majini, yalishanunuliwa na mengine yakushafanywa booking, yataendelea katika utaratibu wa kawaida na yatakaguliwa hapa nchini kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo ninaomba umma uelewe dhamira njema ya serikali na shirika katika hili. Sema kwa sasa ukaguzi tunaanza nao nchini Japani. Tumepata kampuni ya EAA Company Limited, na vile vifaa tutaendelea kupima magari mengine yanayokuja kwa njia ya kontena. Kuna magari yanayotengenezwa hapa nchini na yanaingia kutoka nchi jirani. Kwa hiyo tutaendelea kutumika na hata tutakuwa tunaendelea kupima hayo magari kuyahakiki yanayoingia yanakidhi viwango tulivyovitaka, kwa tutaendelea kutumia eneo lile.